Wanachuo chuo cha maendeleo ya michezo Malya MCSD Oktoba 31, 2024 wamekikabidhi chuo chao vifaa kadhaa vya michezo vyenye thamani ya shilingi za Kitanzania karibu milioni 1. Fedha hizo zimepatikana kwa timu yao ya mpira wa miguu kushinda mashindano yaliyoandaliwa na kijiji cha Malya, huku timu 28 kutoka wilaya ya Kwimba zilishiriki, nayo timu ya MCSD Utamaduni Sports Club ilichabanga bila huruma Nyabubinza kwa bao 1-0 katika fainali ya kukata na shoka.
Sasa mwadili, yani ni bibu moja.
Tumenunua bipsi 10. 10.
Ziko ngapi?
Ziko 10.
Naomba uongee, uzungumzie ziko ngapi?
Ziko bipsi 10. Makofi kwa timu ya soka jamani.
Tunahitaji bibs 10.
Bips
Ziko wapi?
Akiendelea kuzungumza katika makabidhiano hayo, waziri wa michezo wa serikali ya wanachuo Mwalimu Abdalla Msabaha aliongeza kuwa vifaa hivyo vimenunuliwa kwa kuzingatia ubora wake na kutatua changamoto ya vifaa kwa timu yao inayofanya vizuri wilayani Kwimba na mkoani Mwanza.
ziko 10.
Akizungumza katika hafla hiyo fupi, mkufunzi Omari Mataka ambaye pia ni kaimu mwadili wa wanachuo alisema kuwa timu yao ya soka inafanya vizuri na leo hii anatembea kifua mbele kupokea matunda ya mafanikio ya soka kutoka kwa wanachuo anaowasomesha masomo kadhaa kama vile uamuzi wa soka na uandaaji wa matukio ya kimichezo.
NTA5 oye. NTA4 oye. Karibuni sana Malya. NTA6 safi. Tuwakaribishe tuwaage. Karibuni tena kwa mwaka mwingine wa masomo. Naona kaka zetu wana furaha sana kwa sababu wanajua kilichopo mbele yetu, kwamba ni hafla ya kukabidhiana mali ambayo imetokana na nguvu zetu, nguvu ambayo sisi tuliitoa kwa jasho na damu, hatimaye tukapata kitu fulani, tukasema basi kisiondoke bure au kisiondoke na watu wachache. Kwa busara tukaona turejeshe kwa wenzetu wale ambao wanakuja, na sisi wenyewe tutatumia kwa namna moja au nyingine.
Akipokea vifaa hivyo, kaimu mkuu wa chuo hiki mkufunzi Joakim Maganga alipongeza wanachuo kwa kushiriki mashindano haya, kushinda mashindano haya, kufikiria kununua vifaa hivyo kwa timu yao na kuvikabidhi kwa uongozi wa chuo.
Wakapata 800,000. 800,000. Na wakanunua vifaa. Vifaa vya nini? Hongereni sana.
Wakizungumza mara baada ya hafla hiyo fupi, wanachuo kadhaa walioshiriki mashindano haya walisema kuwa kabla ya kufikia wazo la kununua vifaa hivyo vya shilingi milioni 1 kibindoni wakiwa na kitita hicho, walitekwa na mjadala mrefu katika makundi makubwa mawili juu ya matumizi sahihi ya fedha hizo, lakini tamati ya yote wakakata shauri la ununuzi wa vifaa hivyo kwa timu yao. Shabani kuweka alama juu ya muda mfupi au mrefu, huku kutilia maanani umuhimu wa vifaa bora michezoni na matarajio mashindano yajayo timu yao itavaa uzi mpya.
Shughuli hiyo ya makabidhiano ya vifaa hivyo imehudhuriwa na afisa utumishi wa taasisi hii Bi Rahma Abdi, wakufunzi kadhaa, watumishi wa chuo hiki, wanachuo wote na viongozi wa serikali ya wanachuo wakiongozwa na rais wa serikali ya wanachuo Mwalimu George Mkinga. Kutoka hapa Chuo cha Maendeleo ya Michezo Malya, mimi ni Adeladius Makwega.